Msikilizaji ndani ya 95.0 IQRAFM, karibu katika awamu ya pili ya kipindi cha Dau la Iqra. Bila shaka studioni tumejaajaa, si mpiga picha, si Daktari Fahamu Kazungu, si Ramla Abdi na si mimi Shuaib Ali. Msikilizaji, bila shaka tukuletea kipindi cha leo cha Dau la Iqra, alafu baadaye mwendo wa saa 3 utaweza kupokea bila shaka iwapo na maswali ya Standard Investment Bank hasa kuhusiana na Mansa-X Shariah Fund. Najua watu wengi hawajafahamu hii Mansa-X Shariah Fund. Kwa hivyo iwapo una maswali yake, naam.
Wengi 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 bro, wengi sana wamekorogeka kwa sababu wana vitu vingi wanataka kuelezewa zaidi.
Naam. Naam. Ehe, ndio. Ehe.
Lakini kwa la ziada tu, kama Daktari Fahamu Kazungu, daktari mwenye tajriba ambaye kwa sasa nimeshika rekodi ya kusafiri nchi zaidi ya 200, nashukuru bila pasipoti, natumia tu remote nyumbani.
Naam. Naam. Bila pasipoti.
Kwa hivyo nashukuru sana kwa hiyo, na tuko peke yetu vile vile pia hapa tuko na dada yetu ambaye pia yeye ni katika komiti ya wale ambao wanahakikisha kwamba idara za mifuko iko sawa, katika kipengele cha ule tunaita wepesi wa kiafya, kushughulikia mankuli hapa na pale kwa komiti, lazima uwepo hapa.
Naam. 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 Lazima.
Karibu dada.
Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shukran sana Fahamu Kazungu pamoja na Shuaib Ali na Muhammad Rajab hapa ndani ya studio.
Huyu ni mpiga picha wetu na anahakikisha kwamba unatuona live kwa nyumba yako. Kama uko na TV pale, kama uko na kompyuta, wewe ingia tu pale, tafuta tu IQRAFM, utatupata, tuko pale tunaongea.
Bora tu uko na internet tu, wewe uko sawa tu, uko sorted.
Bas, ya namna hiyo.
Naam, uko sorted kabisa.
Vipi lakini ndugu yangu wewe uko salama lakini?
Mimi niko fresh alhamdulillah, tunashukuru Mungu.
Kabla hujagusia kipengele chochote, kabla hujagusia kipengele chochote, labda pia dangu labda ningemwambia kwamba kwa wale wapenzi wa mpira wenye kutizama AFCON, kinyang'anyiro kinakwenda ukingoni kwa sasa.
Naam.
Watu wameingia semi final kama unavyoona jana, kwa waliona jana zile timu kubwa kubwa zinashambuliwa zikienda, unaona.
Naam. Naam.
Kwa hivyo natumaini wale ambao labda pengine kwa natarajia kutakuwa na mafanikio kwa upande wa zile timu kubwa kubwa, sasa hii waondoe matumaini hayo.
Wameambulia patupu.
Kwa hivyo tuangalie nitakavyokuwa.
Nigeria pia ikaponea chupuchupu. Wakaponea, Mungu alikuwa upande wao, wakaweza kushinda matuta ya penalti dhidi ya Afrika Kusini.
Ndio. Ndio.
Ivory Coast nao ni wenyeji wako nyumbani.
Yes.
Wakampiga Mkongo.
Congolese,
Unajua hakuna bao ya machungu daktari, kama unapigwa tu goli 1-0.
utafute kosa.
Hiyo kitu inauma bwana. Afadhali upigwe 8, unajua upigwa 8 wewe, 8-0 unajua umeuawa.
Wacha warudi wakaimbe sasa.
Lakini
Congolese ni waimbaji, wacha wakaimbe. Wacha na mpira kabisa. Wakashike magita huko, mambo kushika mipira huko achana nayo.
na msikilizaji, ni dakika 24 baada ya saa 2 nikujuze kuhusiana na Mansa-X Shariah Fund. Msikilizaji, je, unatafuta suluhisho la uwekezaji linalofuata msingi ya Kiislamu? Usiende mbali basi msikilizaji, bali kuna Mansa-X Shariah Fund iliyotolewa kwa fahari na Standard Investment Bank Naja, idara ya benki bila shaka msikilizaji, ambayo inawekeza kwa njia za Kiislamu.